Matatizo katika maisha ni sehemu, matatizo ni sehemu ya maisha, ni mambo ya kawaida. Unaweza ukawa unapenda hichi na hicho kitu usifanikiwe kukipata. Unaweza ukawa unataka kupita njia hii, lakini hiyo njia ikawa sio sahihi kwako, isije ikakufanya wewe ukaingia katika maamuzi ya kuondoa uhai wako. Hicho kitu katika maisha yako mwiko, kama vile zamani tulivyokuwa na nini, mwiko, shamba mwiko.
Usifanye kweli kweli yani.
Usifanye hicho kitu.
Ni wa kiume huyo.
Wa kiume.
Wa kiume.
Wa kiume.
Ehe. Sasa kwa nini mtu hadi mtoto, tena mtoto wa darasa ngapi?
Wa darasa la 6.
Anafikia maamuzi ya kujiua kwa sababu gani?
Kujua. Haiwezi tu kuwa amekatazwa shule.
Na hapo mimi narejea kauli aliyowahi kuitoa aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai, akasema pamoja na mambo mengine kwamba sasa hivi kumekuwa na harakati nyingi sana za kumpigania mtoto wa kike usawa, apate fursa, binti nyumbani asiwe ndio sasa yeye ndio anarundikiwa kazi nyingi, wakati huyu wa kiume yeye anaambiwa yeye ni mambo yamebadilika sasa hivi. Huyu wa kiume sasa hivi kumekuwa na harakati nyingi za kumpigania mtoto wa kike awe stable, apate elimu, akae pale, lakini mtoto wa kiume amesauliwa.
Saulika.
Hata wakizungumzia mfano kwenye kesi ya mimba za utotoni, hawazungumzi kwamba mtoto wa kiume anaweza kampa binti mimba, hiyo haizungumzi,
Mm.
Ameachwa.
wala hapewi maonyo, sio onyo tu ya kukaripiwa, onyo kwa kueleweshwa na kuelimishwa kwamba bana, umeshafikia umri wa balehe, afya ya uzazi nenda hivi, hiki na hiki na hiki hapana.
Hichi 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 usifanye.
Kama hivyo mnavyosema, hiki mwiko, hiki mwiko, ukifanya hivi matokeo yake utampa binti wa watu.
Mwiko. Mwiko siku hizi hamna. Yaani kuna vingi tu vinaendelea pale nyumbani vimeshavuka mpaka.
Hamna mwiko. Kwa hiyo hiyo sasa imekuwa kama watoto wa kiume wanapuuziwa puuziwa hivi. Ukinungunika kidogo mwambia wewe mtoto wa kiume jikaze. Unanung'unika nini?
Ehe.
Ananung'unika ni wa kike bwana.
Hicho ninachokipinga hicho.
Wewe wa kiume.
Hutaki kusema nimekumisi.
Sio.
Mtoto wa kiume komaa, komaa wewe.
Hutaki kusema nimekumisi.
Huko sasa umeenda kwingine.
Sasa wewe unaanza kumislead.
Huko sasa umeenda kwingine.
Hamna, ni vitu vyote nawaambia. Hiyo ni hatari, mimi nakwambia.
Ah ah. Ah ah.
Sasa hivi watu wengi tumejikita kwenye kuweka usawa kwa wanawake, alafu inakuwa tunarudi nyuma kwa wanaume, tunaacha kama step kadhaa hivi.
Mm.
Kwa hiyo sasa hiyo imechangia vijana wengi wa kiume kuto hata ukienda shule tu, mfano shule ya msingi, kawaambie wa line up watoto wa kike na watoto wa kiume.
Mm.
Utaona watoto wa kike ni wasafi, lakini watoto wa kiume wengi ni wachafu.
Ni wachafu.
Mara socks imefanyaje, mara sijui matongotongo yamefanyaje, ni hivyo. Kwa hiyo hata treatment yoyote kutokea nyumbani,
Si mnasemaga hapa wanaume hawataki kuoga mara ngapi? Mara tatu.
Ah ah, sio sa uchafu huo bana.
Sasa mbona mnakubali, mnakataa? Mbona siwaelewi?
nywele ziko vuru vuru. Mtoto wa kike ikiwa nywele zikiwa ndefu anaambiwa nenda kanyoe, lakini wa kiume utachukuliwa mkasi, ukikuta mwalimu mkatili au socks hivyo hivyo, socks imekaa ovyo ovyo. Kwa hiyo kwenye swala la malezi bado kuna haja ya watoto wa kiume kuwasogelea. Kwa hiyo huyu unaweza ukakuta changamoto kule shuleni, labda kwa kuna adhabu zinaendelea, kuna mwalimu ana harassment nyumbani kwenyewe anamharasi, akaona hii isiwe,
Ana kitu anapitia.
Hakuna mtu wa kuongea naye pale nyumbani.
hakuna mtu wa kuongea naye, kutoa madukuduku yake, kuzungumzia zile changamoto zake.
Au pengine alifanya kitu cha ajabu kule shuleni. Sasa kusema nyumbani nayo shida.
Hakuna mtu wa kuwasikiliza. Wazazi kuna hii tendency ya ukifika nyumbani, yani wewe ni kufokewa fokewa tu. Kwa hiyo wazazi wajifunze kuwasikiliza vijana wao.
Kwani sasa hivi bado ipo hiyo?
Yaani mzee akiingia inakuwa kama watu wanatawanyika hivi.
Wazee wa sasa hivi.
Hiyo ipo.
Yaani mimi nazungumzia wa sasa hivi. Bado wapo wanaofanya hivyo.
Bado. Na ndio hapo inakuja tofauti kati ya baba na father. Ulizungumza vizuri.